Unapokwenda kwa mganga, awe wa kioo, awe wa nyota, na ukatoa ile kafara. Siku hizi hawapendi kuitisha ng'ombe, mbuzi, nini. Siku hizi wanakuambia tuma pesa kwa simu, ni sadaka unatoa. Cha kwanza unachokifanya, unamwalika pepo, mapepo wanakuja na laana. Cha pili, unaingia kwenye maagano na shetani, unampa ruhusa ya kutenda mambo katika maisha yako. Cha tatu, unafunga vizazi vyako vyote kushiriki laana ya agano liyo naye. Nasema nini? Iko babu yako alienda kwa mganga usijue, ama baba yako, wakapewa walilolitaka. Anayekwenda atapata alichotaka, waliobaki ndio wanashiriki laana. Walikufa, akafunga vizazi vyote. Leo hii unashiriki laana ya safari ya kwenda kwa mganga. Ndizo tunaziita generational curses. Pasipopatikana mtu anayeelewa na aka break generational curses, inaendelea kufuata vizazi vijavyo. Utaingia kwenye boma fulani, kuna vijana wameoa na wake wamewatoroka wote, na si wao tu, watakuambia uncles zao pia ilikuwa hivyo. So umempata yule kijana kanisani, yeye sasa anataka kuoa. Wewe unaangalia amesoma nini, anapata mshahara ngapi, amefikia wapi, anakaaje, anaishi wapi. Badala ya wewe kuangalia baba yake ni nani, baba ya baba yake ni nani, hivyo hivyo hivyo. Ndio uelewe. Unapoelewa genealogy yake, unaelewa na curses ambazo ziko kwao. Si umtoroke, ni kwamba ujipime, ujue niko na misuli inayotosha kupigana na nguvu ya giza iliyoko katika familia hii.
Oh.
Tunavyoviangalia ni vitu vya ujinga sana. Huyo kijana anafanya kazi wapi? Amesoma, amefikia wapi? Kitambo Ujaluoni ungeoa, wanatafuta, wanatuma mtu anaitwa Jawang'io. Unajua Jawang'io? Jawang'io anaenda kuangalia huko mahali msichana anaenda kuna kaaje, na anatafuta research yote kutoka kwa neighbors. Wataka kujua ni wachawi, wanashiriki ushirikina, sababu anajua mtoto wao akikua hapa atateseka. Sasa sasa hii uko kwenye ndoa, ndoa yako ina misukosuko, unataka kuachana na mume wako, si kwamba ni yeye, ni ile curse, laana inamfuata wakati wake sasa imefanya nini? Imefika. Atakwambia ndugu zake wote wake walitoroka, baba zao wote wake walitoroka, ama ni ulevi iko tu katika familia. Wasichana wamesoma, hakuna hata mmoja anaenda kufanya nini? Kuolewa. Ama wakienda hawakai, wanarudi na watoto. Pasipopatikana atakaye kata hiyo kasi, hata wale watoto utazaa kwenye hiyo ndoa, hiyo vitu bado itafanya nini? Itawafuata. So huenda changamoto huko nayo kwenye ndoa yako, kabla hujapiga kelele sana na mume wako au mke wako, angalia kule kwako unaanza kuplay out. I tell you is a terrible arena. Na wewe unapigana vita vya kimwili. Kwa kina msichana kwao wote, yeye tu ndiye ako na mume, wengine wote waliacha waume wao, yeye ndiye ameshikilia, na ndio vita imeanza. Kwenu pia wa baba zako, ndugu zako walishatorokwa na mabibi zao, sasa imefika, it's playing out. Na mnaanza kubishana, oh, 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 oh. Badala muingie kwenye vita vya nini? Ya kiroho. Wewe endelea kumtembelea mganga, unafunga vizazi vyako vyote. Utapata unachokitaka leo, Vizazi vyako vyote vitashiriki laana hii. Sisi tumekaa hapa, ni wazazi wametufunga, ni mababu wametufunga. Na utapata familia kama hiyo, anaye succeed ni yule ambaye anamjua Mungu peke yake, ana mahusiano ya karibu sana na Mungu, huyo ndiye ana succeed. Wengine wote